Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Ni hii kutokea katika Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambayo imemkuta na kesi ya kujibu mfanyabiashara Abdul Nsembo pamoja na mkewe Shamimu Mwasha wanaokabiliwa na mashtaka ya kukutwa na dawa za kulevya. Jaji Elieza Luvanda amesema kwamba upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 8 pamoja na vielelezo 6 ili kuthibitisha mashtaka hayo. Amesema kwamba mahakama hiyo baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka umeona kwamba washtakiwa Nsembo na Shamimu kuwa wana kesi ya kujibu. Upande wa mashtaka katika kesi hiyo umewakilishwa na wakili wa serikali Constantine Kakula pamoja na wakili wa serikali mwandamizi Veronica Matikila, ambapo vielelezo vilivyoambatanishwa kwenye kesi hiyo ni maelezo ya onyo kwa washtakiwa wote wawili, hati ya ukamataji, ripoti ya uchunguzi wa maabara ya serikali, fomu ya kuwasilisha sampuli maabara, taarifa ya usajili wa gari kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA, pamoja na bahasha zilizokuwa na dawa za kulevya. Katika maelezo ya ushahidi wa kwanza, ambaye ni mkaguzi msaidizi wa polisi Pascal Daudi, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa upekuzi, amedai ya kwamba Mei Mosi 2019 alipewa kazi ya kuongoza ukaguzi katika nyumba ya mfanyabiashara Nsembo iliyopo Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Amedai ya kuwa kwa mujibu wa maelezo ya Daudi, walifika eneo la tukio muda wa saa 2 usiku na kugonga geti ambalo lilifunguliwa na mlinzi aliyejitambulisha kwa jina la Bakari Senkokwa, na baada ya kujitambulisha na kumweleza kilichowapeleka, Senkokwa aliwaeleza wasubiri amuite mwenye nyumba ambaye ndiye mwenye ufunguo. Kwa mujibu wa maelezo hayo, baada ya muda mfupi alitoka mama ambaye alijitambulisha kwa jina la Shamim Mwasha, ambaye alikiri kuwa ndiyo mama mwenye nyumba na ni mke wa Nsembo. Inadaiwa Shamimu alipoulizwa kuhusu mumewe, alidai kwamba hajui alipo, kwani walikuwa na ugomvi wa kifamilia na hajui angerudi muda gani, lakini wao walimuomba waruhusu wafanye ukaguzi, naye akawaruhusu. Kabla ya ukaguzi huo, walimruhusu Shamimu wakague, ambapo alifanya hivyo na kujiridhisha kwamba hawakuwa wamebeba kitu chochote hatarishi. Walifanya ukaguzi katika maeneo kadhaa ambapo hawakufanikiwa kupata chochote wala kumwona yeyote mpaka walipoingia katika moja ya chumba na kukuta vipande vya gypsum vikiwa vimeanguka na alama ya miguu ikionyesha wazi kuwa kuna mtu alipanda darini muda mfupi uliopita. Amedai ya kwamba alimwagiza mmoja wa askari hao aliongozana nao aliyejitambulisha kwa jina la Brown apande juu ya dari, ambapo aliweza kuangalia kama kuna kitu, lakini hakuona mtu. Baada ya kurudi mara ya pili, aligundua kulikuwa na mfuniko unaotokea upande wa pili wa nyumba kwa kupitia kwenye paa, hivyo aliufunua na kutoka nje kwenye kibaraza cha kuwekea tanki la maji ambalo Nsembo alikuwa amejificha nyuma yake. Inadaiwa kuwa Brown alimshusha Nsembo chini na kuendelea na upekuzi, ambapo alifanikiwa kukamata vitu kadhaa ikiwemo pasi ya kusafiria, cheti cha kuzaliwa cha Nsembo, vifaa mbalimbali vya mawasiliano kama simu, kifaa cha kuhifadhia picha za CCTV pamoja na kifaa cha kuhifadhia nyaraka za kompyuta. Mbali na vifaa hivyo, walikuta pia vikopo vinne vyenye unga ambao baadaye ulibainika kuwa ni dawa za kulevya, na waliendelea na upekuzi katika magari, ambapo katika gari moja aina ya Land Rover Discover lenye namba za usajili T817 BQN, nyuma ya kiti walikuta mfuko wa kitambaa uliowekwa kwenye mfuko laini wenye unga ambao baadaye ulibainika kuwa ni dawa za kulevya. Washtakiwa hao ambao ni wakazi wa Mbezi Beach walifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani Mei 13 mwaka jana, yani 2019, ambapo inadaiwa Mei mosi mwaka jana wakiwa eneo la Mbezi, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, washtakiwa walisafirisha dawa hizo. Kwa update na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo.